Dairo, KTN.
Taifa lilikusanyika katika chuo kikuu cha sayansi na teknolojia cha Jaramogi Oginga Odinga mjini Bondo kumuaga kwa mara ya mwisho kiongozi wa upinzani, mwanasiasa mashuhuri na kiongozi shupavu Raila Amolo Odinga, aliyetajwa kuwa alama ya uvumilivu. Mwandishi wetu Bramwell Bwire anatuletea taarifa ya heshima ya familia na kuaga kwa taifa.
Ilikuwa ni siku ya huzuni, machozi, ukimya na hisia nzito hapa Bondo, kaunti ya Siaya, wakati maelfu ya waombolezaji walipojitokeza kwa ibada ya mazishi ya waziri mkuu wa zamani Raila Odinga. Mkewe marehemu Raila, Ida Odinga, aliyekaa na familia yake kwenye ibada hiyo, alionekana kuwa na utulivu, lakini uso wake uliashiria mtu aliyejawa na huzuni na mawazo mengi. Idadi kubwa ya waombolezaji hapa isiwaliwaze hata zaidi. Kwa Wakenya wengi, Raila alikuwa ni sauti ya nguvu na kiongozi shujaa, lakini kwa mujibu wa familia yake alikuwa ni mume, baba na babu.
Raila has been my husband for the last 52 years. Many of you who are here are younger than 52 years. You could easily have been our children. Like all the couples and families, we also had our ups and downs. But we've learned one thing, and that is we must talk straight to one another. We must forgive and move on. Now, juggling the family life and public lives exert extreme pressure and demands on us from time to time.
Akitoa heshima yake, Ida Odinga alipeana ujumbe mzito kwa viongozi wa taifa, akiwahimiza kuweka taifa mbele kama ambavyo mumewe alijitahidi kufanya kwa miaka mingi.
With hard work, determination, focus, we can change our country. And as I'm talking here, I know we have leaders here. Please focus in changing the country. Let's not seek leadership to enrich ourselves. Let's not seek leadership to acquire wealth for ourselves, but acquire wealth for Kenya and acquire wealth for our generation to come. I appeal that we work on quality education, education that will lead us to be people that God made us to be. I appeal that we have our nation in order, correct our health institutions so that it gives us the kind of life that we need to live.
Kisha wanawe Raila wakachukua usukani, mmoja baada ya mwingine, wakizungumza maneno yaliyojaa upendo, shukran na fahari isiyotetereka.
Thank you, Kenya. God bless you all. God bless the Republic. God bless Baba's legacy. Long, the king is dead, but long live the crown.
For Baba, you gave all of us your life. You stayed with us and you showed us how to live a good life. And for that, we are extremely thankful. Erokamano Baba. Baba, you left us with your vitendawilis. We will miss them. We'll miss your fun, your joy, your laughter, and we'll greatly miss you and all the dancing styles that you used to have. Erokamano Baba.
Our father was someone who believed in us as individuals. As many who have spoken ahead and those who will speak after will let you know. And that is why today we have friends from all over. Our father listened keenly to what we had to say individually, after which he helped us sharpen our ideas. He also helped us to think broadly and find solutions and to work with others. As you can see through his life, that is what he did.
Lakini kwa Oburu Odinga, Raila alikuwa zaidi ya ndugu, alikuwa ni rafiki.
Aliwachukua waombolezaji katika safari ya kumbukumbu za utotoni wao, akichora picha ya Raila mdogo kama mtu mwenye huruma lakini mwenye msimamo imara na thabiti.
I would like to now say bye-bye to my brother, bye-bye my best friend, bye-bye my confidant, bye-bye my everything, my advisor. And I would want to ask God the Almighty to put your soul in peace, and please greet for us our people who went before you, my mother, Mary Oginga, my father, Jaramogi, who went before us, and all our siblings who are there, and all the great leaders who are your friends.
Na anapozikwa Raila Odinga huko Kango Kajaramogi bomani kwa babake, mchango wa Raila katika masuala ya kisiasa na uchumi itasalia kupashwa kutoka kizazi kimoja hadi kingine. Bramwell Bwire, KTN, Bondo, Siaya.
Viongozi kutoka pande zote nchini walijiunga na waombolezaji katika chuo kikuu cha Jaramogi.